Nani katika viroba humo tunalimbikiza.
Sasa muone kwamba mnaweza kuzalisha magonjwa.
Ndio hivyo wenzetu wenyewe ndio wanayataka hivyo mpaka tupasababishe mambo ya ugonjwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ndani mabwana afya wanapita na naona hata wao wenyewe sijui wanafanya kazi gani, kwa sababu wao ndio wasemaji wakuu na wao.
Nini ushauri wako hasa kwa viongozi mbalimbali juu ya usafi katika soko hili?
Mimi nilikuwa nakiomba waongeze watu wa kazi.
Ah.
Muona kufanya mazingira ya usafi humu ndani. Tena watutolee kabisa ili swala la trekta tuweke pembeni, watuletie tani 10 kabisa ikae hapo.
Sawa sawa.
Hiyo kazi yake kubeba takataka.
Sawa sawa. Anza hapo hapo.
Kwa jina naitwa Innocent Francis Oea almaarufu Bemberuno.
Tuongee jamani.
Endelea tu.
Kero yangu kuhusu soko, swala la uendeshaji wa soko pamoja na usafi wa sokoni.
Endelea tu. Endelea tu.
Na usafi wa sokoni. Alivyokuja mkuu wa
Endelea.
mkoa alisema kwamba soko lijitegemee, wanavyodai wenyewe uongozi wa halmashauri, soko lijitegemee. Na kweli watu wa sokoni walipokea kwa moyo mmoja, maana walinzi walikaa miezi mitatu bila kulipwa chochote. Sokoni wakaungana kuwalipa walinzi, kila kibanda kinatoa shilingi 3,000 kwa mwezi kwa ajili ya kuwalipa walinzi, na walinzi wanapata posho yao, na hamna mtu mpaka sasa hivi alivyoibiwa kuliko zamani walivyokuwa wanalipa wenyewe. Walinzi walikuwa na hawapati mishahara na bado wanaiba. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli walinzi wanaendelea vizuri, ila nakuja swala la usafi, tungeomba na swala la usafi watuachie tuendeshe wenyewe kama sasa hivi tunavyoendesha masuala ya walinzi, kwa sababu kila kibanda kinatoa 2,000 kila mwezi, na gari utakuta mwezi mzima halijatoka, na mwezi unavyoanza mwingine tena unakuja kupata 2,000. Kwa hiyo hata kama ndo wewe binafsi huwezi kutoa 2,000 hujaliona gari, lazima watu watasuasua kutoa pesa. Tuko tunaomba kama sisi watu wa sokoni, kama ameamua kutuachia soko kwa kila kitu, hadi swala la usafi watuachie, kwa sababu kila Jumamosi kuna magari ya Morogoro yanakuja na matunda, yanashusha matunda, yanakusanya uchafu, yanapeleka dampo. Watu wa sokoni wamekubali kuyachangia yale magari kwa sababu ni kila Jumamosi. Watakapopakia uchafu wao matunda, watapakia na uchafu wa sokoni, watawalipa wale wenye gari kwenda kumwaga dampo. Tuko tunaomba kwa hilo watuachie na hilo, kwa sababu imekuwa ni ugomvi. Kama anauza chakula hawezi kukaa na uchafu mwezi mzima, kwanza atazalisha magonjwa, hata hali ya mgani kwake itakuwa ni harufu kali, hata wateja hatopata. Hebu tunaomba serikali tuangalie kwa hilo, au walete mbinu mbadala, waweke hata kitu basi cha elekezi.
Sasa ushauri wako kwa viongozi mbalimbali wa serikali lakini pia na usimamizi usafi katika soko hili.
Yani ushauri wangu kwamba kama ameamua soko kututelekezea, kwa sababu kila kitu tukiwaambia wasema kwamba mkuu wa mkoa alisema mjiendeshe wenyewe. Tunaomba tuachie soko tujiendeshe wenyewe, uchafu tutaukusanya na utafika sehemu elekezi kama dampo lao walipoliweka.
Twende, endelea tu.
Swala la uchafu ndo kero sokoni hapa. Kwa hiyo wanatuambia tutoe 2,000 kila mwezi, afu gari haliji kwa wakati, inakuwa ni changamoto sana, na sokoni tunazalisha sana uchafu.
Okay. Na sasa nini ushauri wako kwa viongozi mbalimbali wa serikali juu ya hilo?
Ushauri wangu inabidi kama wameamua kutusaidia kwa kutoa usafi, watoe kwa wakati, kutoa uchafu watoe kwa wakati. Kama inashindikana, basi watuache tufanye.
Katibu wa soko. Nadhani tarehe 10 tumekaa kikao mwezi huu wa 6 kujadiliana kuhusu swala la utoaji wa takataka. Tukakubaliana kwamba kila mfanyabiashara anatakiwa achangie shilingi 2,000 kwa ajili ya utoaji wa takataka, na ndio zimeanza kukusanywa hizo hela kwa ajili ya utoaji wa hizo takataka. Na sasa hivi mpaka dakika hii tunaendelea kukusanya hizo pesa ili itakapotimia tuweze kuita gari kwa ajili ya kuondoa hizo takataka.
Okay.
Ndio changamoto ambayo iliyokuwepo hapa sokoni, na tuliambiwa tuunde vikundi kwa ajili ya uondoaji wa takataka, lakini ikaonekana kwamba bado sheria ndogo ndogo za halmashauri hazijapitisha vikundi kwa ajili ya kukusanya hizo tozo. Kwa hiyo mpaka baraza la madiwani.